Hizi qasas salaf au hizi ahdath salaf la budda na'tabir. Kwa nini Abu Zur'a alifariki hivi? لأنه أمر عاش معه فثبته الله في آخره. Sasa wewe wataka uthubutu vipi mwisho wako na wewe katikati hapa duniani wewe mutahattik kule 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 ueleweki. Ya akhi, kuwa na msimamo shahadatain muqtadaha, i'mal bimuqtadaha, itba hadhi, thumma ba'da dhalika ndio Allah subhanahu wa ta'ala kupatia tawfiq uthubutu. Sio wewe mutazazi hina hina hina, baada dhalik pale mwisho urongo pale Allah subhanahu wa ta'ala kad la yuwaffiquk. Lidhalika akapata tawfiq akasoma hadithi thumma baada dhalika akafa. Sasa man kana akhiru kalami la ilaha illa Allah dakhala aljanna, na yakafa kabisa, kama ishara ila husn khatimatihi li'annahu khutima bikalam ar-rasul sallallahu alayhi wasallam. Ni manzila ma si daraja, bila shaka daraja kubwa. Maneno yake ya mwisho ni hadithi ar-rasul, ni wahi yani. Maneno yake ya mwisho ni wahi. Na hii huku ndiko kumpenda mtume jamaa. Sasa mtu kama huyo ukiambiwa alikuwa mpenda mtume utafanya swasa. Unashaka ameishi maisha yake yote kufukuzana na hadithi za mtume, kuzikusanya, kuziandika, kuzisahihisha, kizidhoofisha, sahihi ni hizi, dhaifu ni hizi, kunakdi, kuzihifadhi kwa moyo, kuzihifadhi kwenye vitabu wote hapa. Na mpaka wamekufa wafanya isnad hadithi za mtume mpaka wakafia nazo. Na shahada zao hazichangazwi. Tukitaja wapendi wa mtume wengine sisi sahihi. Al-kadha al-fulani fulani fulani, al-kadha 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 al-kadha. Jua na mwezi yatataywa yeye mpaka yamaliziki. Laila wa nahara wapendi wa mtume mkubwa sisi. Sisi ambao hatujasafiri, hatujazihifadhi hadithi, hatuzisomeshi, hatuna hamu nazo, hatuna chochote. Leo ndo tuna shahada ya kipaji cha mapenzi ya mtume imemalizikia hapa. Sisi mapenzi yetu mbakia nini? Ni kuweka kishali cha green hapa au kishali chekundu hapa, na siku ya ile na mikiemba kama hiki, siku ya mapenzi. Tuna siku sisi leo, siku ya mapenzi yetu ya raha ya siku moja mbili kuisha. Haya ndo mapenzi yetu. Lakini hawa wewe ushasikia kwenye vikao wakitajwa hawa kama wapenzi wa mtume, mshasikia nyinyi? Hutaja wale wenyewe yale mambo. Au kweli urongo? Ala kulli hal, lakini Allah tufungue macho tuweze kufahamu. Maana sasa yana tajufa nini? Ni kuombea Mungu. Allah Subhanahu wa Ta'ala waoneshe nuru ya ilmu waelewe. Maana ikiwa hawa hawana kazi za hawatajwi kama mapenzi ya mtume isipokuwa hawa wetu. Leo ambao kwamba sasa mko wale mukhalifina lirrasul sallam ndio mstari wa mbele wenye kudaiwa kumsifu mtume sallam au kumpenda, na wale ambao kwamba hawafanyi hayo wanayoyafanya wao ndio waovu wakubwa ambao kwamba hawamtaki mtume. Ya hata ukaa hapa soma hadithi za mtume, hifadhi, sherehe, maliza ya kumaliza utakao kumaliza, gawanya hadithi za sunna, waelimishe watu. Kama hufanyi hayo siku ya mfungo sita hufanyi, kwenye orodha ya wapenzi humo humo. Maana mapenzi yetu utaulizwa wewe shughuli yako utindanga amwa mbuzi wawili, huku bana ng'ombe watatu, au huku bana utindwa ngamia wawili watatu. Sasa wewe utafanisha mapenzi yako na haya? Aradha min a'radhi dunya, ndio kama mapenzi yetu. Lakini wallah al-aqil yudrik kwamba hawa kweli wafuasi wa bwana mtume alayhi salatu wasallam ni hawa walioishi na hadithi zake mpaka wakafia juu ya hadithi zake. Lakini sisi maneno mengi, tukija kwenye tatbiq na hawa basi, ngaa sisi tuko wadhaifu, si tutambue haki za hawa pia wale walikuwa mstari mbele kwa mtume, ngaa tuwatambue haki zao, tuwaheshimu, tusome vitabu zao, tuwaelezee watu namna walivyokufanya, namna walivyoteseka kukusanya hadithi za mtume, yote hayo. Lakini watapata kwa nani? Allah subhanahu. Kwa sababu wao ni mukhlisin insha Allah. Hii ndo dhanna yetu, walikuwa mukhlisina lillah, lidhalik watapata kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hawapati kwetu, kwetu hawapati. Kwetu sisi tuna wengine amekuja juzi, tutawapa wao sifa. Lakini tusome kutubu salaf, tusome tarikh au tarajum za ulama salaf, hapo ndo tutapata ibar, tutapata mazingatiwa, tutajua tumeteleza wapi, tumekosea wapi, wazi.
Na hawa ni ulama, hakuna mtu hana nizaa. Sote wote ulimwengu wa Kiislamu wakubali kwamba hawa ni ahl al-ilm.